Hii tunaita siku ya nyuki duniani, lakini ukiangalia watu wengi wanachokionyesha ni nyuki, ni asali, yani ni nyuki wanaouma pekee. Kwa hiyo ina maana inaonyesha kwamba bado hatuna ujuzi sana kuhusu nyuki pekee ambao tumesema hapa carpenter bees na other solitary bees ambao hatuwafahamu. Je, taasisi hizi mbili TAWIRI na TAFORI zinafanya nini ili kusaidia jamii kufahamu umuhimu wa nyuki hawa ambao pia wanasaidia sana katika swala la uchavushaji? Swali langu la kwanza. Swali la pili ni kwamba tuna changamoto ya cross combing kwa nyuki ambao Apis mellifera litorea ambao wanapatikana
Tumia Kiswahili cha kawaida.
cross combing kwa Kiswahili, nyuki wanakatisha masega kwenye reli za mizinga. Je, taasisi zetu za TAWIRI na TAFORI zinafanya nini kuhakikisha kwamba hawa nyuki wanafata ile njia ambayo tunatamani waifate ili kutengeneza masega mazuri? Hilo ni swali la pili. Swali la tatu na la mwisho, tunajua nyuki wanatumia nguvu kubwa sana kuzalisha masega, lakini mizinga yetu mingi ambayo tunayo ni mizinga ya viunzi ambayo haifanyi ufugaji endelevu, kwa sababu baada ya kuvuna mara nyingi inahusisha kukata masega na kuyafinya, kuyakamua, na nyuki tunajua anatumia nguvu sana kutengeneza masega. Je, TAFORI na TAWIRI wanashauri nini na tunafanya nini ili kusaidia kufikia ile ufugaji endelevu kwa kutumia mizinga ya kisasa, au hii mizinga yetu ya Tanzania iboreshwe tuweze kuvuna bila kuvunja masega?
Kwanza nipongeze katika maadhimisho haya, nawapongeza sana, lakini ninachokiona somo litawapata wa kidogo waliyeenda shule kwa somo mnalitoa hapa, lakini ambaye hakwenda shule zaidi atasikia yanaingia huku yanatokea wapi huku. Kwa lugha nyingine, siku nyingine katika mafunzo haya mkisema nyuki wako 10, mnaonyesha jinsi walivyo, sijui masega yako mnaonyesha jinsi ilivyo. Je, kwa Dodoma chuo hiki kiko wapi? Baada ya nyinyi kuondoka, basi mtu atafute kwa maarifa yake na somo haya mnayoyazungumza aende moja kwa moja. Sasa nauliza maswali mawili. Swali langu la kwanza, sumu ya nyuki. Mmesema iko sumu ya nini? Ya nyuki. Sijajua faida yake, na mnapoivuna mnaivunaje kwa mashine, kuwadaka au kuwagonga au kuwachinja shingo? Maana hapa ingekuwa inaonyesha kwamba huyu nyuki tunambinya hivi mpaka anatoa nini? Sumu. Na baada ya kutengeneza ile sumu, nilitoka kule nje kwenye banda nilikuwa natembea, kuna mtu mmoja ametengeneza vitu vidogo vidogo vidogo, anasema hii ni sumu ya nini? Ya nyuki. Anauza kile kikopo laki hii moja, kile kingine kidogo 50,000. Lakini sasa ni vitu ambavyo ni vidogo. Sasa ni vile tungekuwa tunaona hivi, alafu na kule anavyouza tunakuwa tunaelewa nini kinachoendelea. Je, hii sumu ya nyuki inavunwa vipi na faida yake ni nini? Mwisho kabisa naungana na swali la kwanza juu ya maziwa ya nini? Ya nyuki. Maziwa haya ya nyuki mnamkamua huku kwenye kiuno mpaka ndio hayo maziwa yanatoka au ni vipi? Yaani mimi ninachoshindwa hapa, mmetoa maelezo mengi sana tena ya kitaalamu. Bahati nzuri tuna vijana wameenda shule wanaongea kidogo na kizungu na nini. Humu wako wabibi zetu humu na wengine wanataka wasonge nini mbele. Hebu tutafutieni na chuo ili tuelewe kwamba tutakapotoka hapa kwamba kiko sehemu fulani. Nyinyi mmetoa somo sasa, yale mliyotusomesha. Huyu nyuki unaona uite hata okay, huyo.
Usiogope, usiogope. Huyu rafiki yako amekuja kwenye siku yake.
Ah, basi asante.
Sijajua maziwa ya nyuki nitakapoyatumia yanafanya kazi kwenye mwili wangu kiasi gani? Je, yanajenga nguvu, yanatibu, ni kama hali ya kujipaka au naitumia kama nini? Maziwa ya nyuki nayatumia ili yafanye nini kwenye mwili wangu?
Faida zake.
Faida zake, nataka nijue faida zake.
Nitazungumzia maeneo matatu. Nitazungumzia fursa, nitazungumzia changamoto zake, lakini nitazungumzia pia namna ambayo tunaweza tukatatua au jitihada ambazo zipo na tunazifanya kutatua hizo changamoto kwenye masuala mazima ya export au usafirishaji wa mazao ya nyuki. Kwenye usafirishaji wa mazao ya nyuki kuna fursa.
Tunapokuwa tunafanya tafiti za wapi tupeleke asali, wapi kuna masoko, tunaona kuna fursa kwa hasa asali yetu ya Tanzania. Na tukizungumzia Tanzania, asali ya Tanzania, tunazungumzia Afrika. Kwa hiyo kuna fursa ambayo currently kwenye masoko ya kitaifa kuna ongezeko la uhitaji mkubwa wa asali hai, organic honey, ambayo ukizungumzia Tanzania, kwa sababu ufugaji wetu mkubwa unafanyika kwenye misitu ya asili, kwenye hifadhi ambako hawaruhusu hata shughuli zingine za kilimo. Kwa hiyo probably hii inatusaidia Tanzania kuzalisha asali hai. Sasa mahitaji ya hii asali kwenye masoko ya dunia ni makubwa. Demand au customer, walaji wanakuwa wanahitaji asali hai ambayo ndio inawathibitishia usalama wa ile asali kwenye kuitumia. Sasa hii ni potential kwetu kwa Tanzania, hata tunapokuwa tunatafuta masoko ya asali, maana yake ukiwaambia sisi ufugaji wetu tunaufanyia kwenye misitu au hifadhi maalum kwa ajili ya ufugaji, hapo kidogo unakuwa umewashawishi. Na kitu kingine ambao naita ni fursa pia, kuna katika mataifa makubwa ambayo ni wazalishaji wa asali, sitazitaja. Haya mataifa makubwa kwenye kuexport kupeleka mfano kwenye nchi za Europe, haya mataifa yameshaanza kupoteza uaminifu kiasi kwamba masoko yake ya hayawaamini tena. Sasa kwa Tanzania au Afrika ni fursa kwetu, ni fursa kwa sababu asali yetu ni natural, asali yetu ni yenyewe kwa lugha nyepesi. Haya mataifa makubwa ambayo yamekuwa yakisafirisha nje kwenye mataifa kama ya Ulaya, Ujerumani, wapi, asali zao kidogo zimeanza kutiliwa mashaka kwa sababu saizi tuna zile asali za kimaabara zaidi, sio asali halisi. Sasa hii kwetu Tanzania inasifika kwa kutoa asali yenyewe kwa sababu tuna wafugaji na tunafugia kwenye misitu yetu ya asili. Sasa hii kwetu ni fursa katika kuitangaza asali ya Tanzania na sekta kwa ujumla. Lakini fursa nyingine, Afrika kwa ujumla inafahamika kama ni bara la uzalishaji wa chakula. Sasa Afrika, nikizungumzia Tanzania, ni nchi ya pili kwa uzalishaji wa asali Afrika. Kwa hiyo ni moja ya eneo ambalo masoko makubwa yanaangalia kusource au kupata asali. Kwa hiyo hata wao kule wanakuta wanaangalia Afrika ni nchi gani ambayo naweza nikapata asali nzuri, ikiwa Afrika ni sehemu salama ya kupata chakula salama. Sasa katika hizo fursa kuna changamoto zake pia katika kuendea haya masoko. Baadhi ya changamoto, mention tu baadhi ya changamoto. Bado Tanzania tuna kwenye kuexport lazima kuwe na kitu kinaitwa traceability, hasa haya masoko ya Ulaya. Wenzetu wateja wengi wa asali currently, mtu aendi kununua asali kwa sababu tu anataka asali. Mwingine anaenda kununua asali kwa sababu anataka aone nikinunua hii asali nimemsaidia mama yuko kule Tabora vijijini, nimemsaidia mjane yuko kule, nimemsaidia kijana ambaye kajiajiri kule. Sasa ata confirm vipi au atajuaje hivyo? Lazima kuwe na system ya ufuatiliaji. Lakini si system tu hii, system hii ndo inatoa ile tunasema quality control, kwamba mlaji anataka ajue hii asali ambayo unaenda kuinunua imepitia hatua zipi, kwamba imetoka kwa nani, shambani ilitoka vipi, mpaka hapa UK imenifikiaje. Umeona? Sasa anapoinunua anataka aone kumbe dola yangu 20 niliyoitoa imemsaidia mama yuko kule Tabora vijijini, anafurahi na asante.
Umeshatumia dakika 5.
Changamoto ya leo ni miundombinu yetu ya uzalishaji, kwenye uzalishaji kuanzia kule ufugaji, usafirishaji, bado haiendani na demand ya haya masoko makubwa, kwa sababu demand unakuta inahitaji vitu professional, lakini sisi wazalishaji, wachakataji, wasafirishaji Bado hatuko kwenye mifumo hiyo. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo tunaendelea kuzifanyia kazi. Lakini issue zingine ni certification. Au wenzetu wanataka uwe certified organic na kitu ambacho ni gharama. Kwa hiyo wadau wetu wapo ambao tunashirikiana nao na serikali iko sambamba na wadau kuhakikisha at least asali yetu inakuwa certified. Lakini nyingine ni lack of market information. Hapa Tanzania bado hatuna taarifa sahihi. Tanzania bado hatuna taarifa sahihi za uhitaji, masoko yanahitaji nini. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama wadau kufanya research. Nimeona kule kuna TanTrade huwa wana taarifa kwamba soko hili linahitaji kitu gani, lakini pia kuna mchakato, hii michakato ya usafirishaji kuna procedure nyingi kidogo ambazo wadau wetu kupitia mradi wa BEVAC na serikali kuna hatua wameshazifanya tu kupunguza mchakato wa usafirishaji. Hatua kuna mamlaka mengi sana ambazo unatakiwa upitie ili uexport asali, kiasi kwamba hii pia ni changamoto. Kwa hiyo lazima uwe na information nyingi. Nitolee mfano, kuna kitu kinaitwa REX number na origin of certificate. Kwa Europe ukiwa na REX number huhitaji kuwa na certificate of origin, lakini kwenye export kuna mamlaka ukikuta huna ile, kwa mfano kama unapeleka Europe ukikuta huna certificate of origin bado wanahitaji, wanaidemand, lakini kumbe una REX. Sasa hizi information bado sisi wadau tunatakiwa kuwa nazo, kuzitafuta. Kwa kumalizia upande wa sasa namna ambavyo tunaweza tukapiga hatua kwenye hizi changamoto, cha kwanza kuwe na ushirikiano kuanzia kwa mfugaji, yani mzalishaji, mpaka sisi huku madila au maexporter. Hii itasaidia kurahisisha zile nilizosema traceability, kwamba nijue asali yangu anaizalisha nani, ameizalisha lini. Kwa hiyo hili ninapo peleka kula asali yangu, kwa bahati nzuri nitolee mfano mimi mwenyewe, wateja wangu wanapenda kutumia brandi za huku Tanzania. Utaona wamebrandi labda Kilimanjaro, wamebrandi Miombo. Kwa hiyo wanataka waonyeshe hii asali, mtu akitrace amuone yule mfugaji aliyezalisha kule Kibondo kwamba kumbe hii asali nikinunua namsaidia huyu mzee hapa au huyu mama atakuwa benefit na mimi kutumia hii asali. Kwa hiyo ushirikiano ni vitu vya msingi, lakini tuboreshe pia teknolojia zetu katika uzalishaji. Teknolojia tunazozitumia kama nilivyosema bado haziendani na demand ya masoko. Nitolee mfano
Una dakika moja kumalizia.
soko jipya la China lina vitu vingi sana vinahitaji kuanzia kwa mfugaji. Kama mimi na masoko ya China, lakini nakwama kwa sababu kuna vitu huku kwa mfugaji haviko sawa, kuna vitu kwa mchakataji pia haviko sawa, kwa hiyo vinanifanya nishindwe kulifikia lile soko. Na kitu cha mwisho pia ni tuboreshe au tuwekeze pia kwenye branding. Juzi tulikuwa Saudi Arabia, wenzetu kule wakija, ukiwaambia hii ni Mihombo honey, hawaelewi nothing they know about, hawaelewi chochote kuhusiana na Mihombo, wanakuuliza sidri au manuka, umeona? Kwa hiyo hii tujitahidi sana serikali na sisi wadau kubrand, tutafute brand, iconic brand ambayo inaweza ikabrand asali ya Tanzania, tukaishikilia kama bango, kama ni Mihombo honey kule itatusaidia.